Mzee mmoja tajiri sana alimuita mtoto wake wa kwanza wa kiume na kumwambia maneno fulani ambayo yalimshangaza sana mtoto yule na kumwacha mdomo wazi. Mzee alisema, "My son, when you lose your money, you lose nothing. When you lose your health, you lose something. But when you lose your character, you lose everything." Lakini mtoto alitamani kuyaelewa maneno yale kiundani zaidi. Ndipo alimwomba baba yake atafsiri yale maneno, na baba alianza kuyatafsiri maneno yale kwa kina zaidi. Baba alisema, mwanangu, narudia tena, ukipoteza pesa hujapoteza kitu, ukipoteza afya umepoteza kitu fulani, lakini ukipoteza sifa umepoteza kila kitu. Kiufupi ni kwamba usiogope kupoteza pesa yako kwa kitu ambacho kina uwezo wa kuzalisha pesa maradufu zaidi. Kwa mfano, kuna wengi ambao wana uwezo wa kujifunza vitu mitandaoni ili waweze kufanya vitu vitakavyowaingizia pesa, lakini kwa hasara tu ya kutoa pesa ya vocha, yaani bando, wanajikuta wanashindwa kupata maarifa. Lakini kumbe ile pesa ambayo wameionea hasara kuitoa, wangeitoa ingewasababishia kupata maarifa ambayo yangezalisha pesa maradufu zaidi. Hivyo hivyo kwa baadhi ya wafanyabiashara wanaohofia kukuza biashara zao kwa zile pesa ambazo wanazimiliki, yaani kuona hasara, mwisho wa siku wanakuja kupoteza kila kitu. Kumbe poteza pesa kwa kitu ambacho kinaweza kuleta pesa, hapo unakuwa umeenda kuzalisha pesa. Kingine ni kwamba usisite kuendeleza mapambano kuielekea future yako, yaani maisha ya baadaye, eti kwa sababu ya ugonjwa. Ndio maana nikasema when you lose your health you lose something. Ukipoteza afya, yaani umepoteza kitu fulani. Kumbe sio maisha, ni kitu fulani tu kimepotea. Bado una uwezo wa kuendeleza mapambano mpaka pale utakapofikia hatima. Na kitu cha mwisho, hakikisha unalinda sifa yako, kwa sababu wanajamii wanakutazama, na ukiwa kama kijana mwenye sifa njema, basi kila mmoja anaamini ya kwamba anaweza akakomboka kifikra, kutokana na kwamba maisha yako yamekuwa kama mwalimu katika maisha yao. Hivyo hakikisha haupotei, na ukipotea umewapoteza wengi kifikra, na ukishampoteza mtu kifikra tayari umepoteza kizazi cha sasa na hata cha baadaye, kwa sababu fikra ndizo huongoza na humfanya mtu aishi aina fulani ya maisha. Hivyo linda sifa yako. Ndio maana nikasema when you lose your character you lose everything. Baada ya hapo mzee alimwacha mwanaye na kuondoka. Mtoto akabaki anajiuliza, kumbe inabidi nilinde sana sifa zangu, inabidi nisione hasara kuwekeza, lakini pia nisione ya kwamba nimeshindwa kufanikiwa eti kwa sababu ya ugonjwa. Ugonjwa si kitu katika safari ya kuelekea mafanikio. Cha muhimu ni kumwomba Mungu na kuongeza bidii. Naamini stori hiyo fupi ya baba na mwana imekufundisha kitu. Kikubwa ni kukumbusha kusubscribe Barton TV kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini kabisa upande wa kulia wa video yako, pamoja na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na makala zetu, simulizi pamoja na video fupi kutoka Barton TV. Jina langu ni Barton Zeno. Asante.